Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena nzuri ya kisasa kabisa yenye muonekano mzuri kabisa kwa wanaoanza maisha na kwa wanaohitaji nyumba kwa ajili ya biashara, basi hii ni kwa ajili yako. Kumbuka unaweza ukawatafuta Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja kilichopimwa katika mkoa wa Katavi, kiwanja kisichokuwa na makato kando, kiwanja kisichokuwa na shida ya aina yoyote ile pale. Kwa nini uhangaike? Kwa sababu una uwezo ukawatafuta Dalali Mpanda na wakakupatia kiwanja ambacho pengine kama ungeweza kwenda kununua wewe unaweza ukanunua na usitimize malengo yako baada ya kukutana na migogoro ambayo itakukwamisha wewe kuweza kujenga nyumba ile ambayo wewe umeazimia au ile nyumba ya ndoto yako. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto zako, basi hakikisha unawashirikisha Dalali Mpanda katika safari yako, waweze kukufikisha salama na unafanikiwa katika kile ambacho wewe unakuwa umedhamiria. Ramani yetu hii ina jumla ya chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko pekee, na ni contemporary kama ambavyo umeweza kuiona katika picha yetu ya utangulizi hapo. Ni ramani ambayo inajengeka sehemu yoyote ile pale na kwa gharama nafuu. Ninaposema gharama nafuu, nafikiri utakuwa unanielewa. Hii inajengwa kwa gharama nafuu, gharama nafuu kuliko nyumba nyingine ambayo unaweza ukajenga yenye chumba hichi, chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko ikiwa na paa la kuonekana. Hii sio bahati mbaya, tumeitengeneza hii kuhakikisha kwamba tunaitimiza ndoto yako. Hata wewe ambaye hauna mapato makubwa, basi na wewe lazima uhakikishe kwamba unamiliki nyumba, unamiliki makazi, ili mambo mengine yaweze kuendelea kwa uhakika zaidi. Unatakiwa uhakikishe kwamba hata makazi ulionayo ni ya uhakika. Unapokuwa umepanga, pengine inaweza ikukwamisha kushughulikia mambo mengine, kwa sababu unapofikia muda wa kulipa kodi, kuna baadhi ya mawazo tutakuwa nayo, bwana, natakiwa nilipe kodi, ni mambo mengi. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakuwa yananyoka, basi tunatakiwa kuhakikisha kwamba unajichanga na unaweza kutimiza ndoto yako, kwa sababu kama umepanga chumba kimoja single, kwa nini usijichange ukajenga chumba kimoja na sebule kwa ajili ya kuanzia maisha? Kwa sababu sio lazima wewe ujenge nyumba yenye vyumba vitano kwa ajili ya kuanzia, hapana. Kwa sababu kila mtu ana kiwango chake cha maisha. Kwamba wewe kwa sababu hauna kipato kikubwa hautaki kujenga nyumba, hapana. Unaweza ukajenga chumba kimoja na sebule na ukaishi hapo, kwa sababu ukizungumzia habari za wageni kukutembelea, hata ukiwa umepanga chumba kimoja single, wapo watakuja kukutembelea. Kwa hiyo unapokuwa upo na chumba na sebule, pia hadhi inaongezeka. Kwa maana hiyo unaweza ukaishi hapo ukiendelea kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaongeza chumba kingine katika kiwanja chako hicho, ili kuhakikisha kwamba wageni nao wakija kukutembelea basi wanapata nafasi au sehemu ya wao kuweza kupumzika. Ramani yetu hii ina upana wa mita 7 na urefu wa mita 5 katika kiwanja chenye upana wa mita 10 na urefu wa mita 10 pia. Jengo hili linatosha vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale, na mambo yanakuwa ni mazuri, kila kitu kinakuwa katika mpangilio wake. Sebule yetu ina nafasi ya kutosha kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Sebule ina nafasi kubwa ya kutosha, unaweza kuweka makochi yako hapo, ukaweka meza yako, TV. Lakini pia ukiangalia katika tamaduni nyingi ambazo tuko nazo sisi za Kiafrika, katika chumba cha kupanga au katika apartment ya namna hii, inaonyesha tu sebuleni unaweza ukaitumia kama sebule, lakini pia ukaitumia kama dining. Hapa najaribu kuonyesha picha za muonekano wa 3D za jengo hili ili uweze kunielewa zaidi kile ambacho mimi nakuwa nimekizungumzia. Ninapokuwa nazungumzia gharama ya ujenzi, ni kwamba namaanisha gharama ya ujenzi wa jengo hili ni gharama nafuu zaidi kulingana na aina ya jengo au design ya jengo ambalo tunakuwa tumekuletea. Jengo hili ni dogo ambalo kama utatumia tofali za block basi utatumia tofali 1000 peke yake kuanzia msingi mpaka jengo linaisha. Lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma basi ni tofali 3000. Kwa hiyo ukiwa na tofali 3000 za kuchoma unakamilisha jengo hili vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale, na linakamilika. Bati zilizotumika katika kujenga nyumba hii ni jumla ya bati 18 peke yake. Sasa hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Bati 18 zenye urefu wa futi 10 zinatosheleza kabisa kukamilisha jengo hili na likawa fresh kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Lakini pia kwenye factor ya bati nimekuwekea ni bati 18 kwa sababu bati zingine zitakatwa, hasa za mwisho kabisa kuja huku mwisho. Ina maana kuna baadhi ya vipande vitabakia, ila bati idadi yake ni bati 18. Unaweza kutizama ramani yetu kama ambavyo nakuonesha hapa, nafikiri utakuwa umenielewa. Urefu ni mita 7, kwa maana hiyo zitakaa bati 7 mara 2, sawa.
Zikikaa bati 7 mara 2 hapo utapiga, nafikiri mahesabu ni ya kawaida sana kulingana na angle picha ambayo tunakuwa tumeiweka katika ramani hii. Nikukumbushe tu unaweza ukapata ramani hii na zingine nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, unaweza ukatusearch huko, andika neno Makazi Mpanda, basi ramani kama hizi utaziona nyingi na utaweza kuziona kwa uwazi sana. Hapa naweza kukuelezea kuhusiana na master bedroom yetu ambayo tumeitengeneza hapa. Tumeweza kuwekea madirisha matatu kutokana na kwamba hii ni nyumba ya kuanzia maisha, lakini pia ni nyumba ya biashara. Kwa hiyo mtu anaishi hapa sio mtu yule ambaye anaweza kawa labda tuchukulie kwamba ndo mtu wa chini sana. Hapana, hata mtu wa mwenye hadhi yake anaweza kuishi katika nyumba hii, kwa sababu nyumba hii imekamilika, ni complete. Nyumba hii ina kila kitu cha msingi kinachohitajika kwa mtu yeyote yule pale ambaye anahitaji kupanga katika apartment ya namna hii. Kwa hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba chumba kinakuwa na hewa ya kutosha, lakini pia chumba ni kikubwa, kina nafasi kubwa ya kutosha kiasi kwamba unaweza ukaweka makabati ya nguo, ukaweka kitanda chako humo na vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa katika bedroom yako. Kwa hiyo hapa ukiangalia choo chetu cha ndani tumeweza kukitengeneza kuhakikisha kwamba kitatumika kama bafu, lakini kitatumika kama choo. Jiko lina nafasi ya kutosha. Ukija chooni kwanza pale, tamaduni nyingi sasa hivi zimebadilika. Mimi nilikuwa nikihusianisha na mazingira ambayo tunaishi nayo pamoja na ramani ninazokuwa nazitoa, kwa sababu ni ramani ambazo moja kwa moja zinalenga maisha yetu ya kila siku ambayo tumekuwa tukiishi siku zote. Hii ramani inamlenga mtu ambaye tayari amestaarabika, kwa sababu sasa hivi sidhani kama kuna watu ambao bado hawajastaarabika, kwa sababu hata vijijini pia, vijijini watu wamestaarabika, na hauwezi ukakuta watu wanatumia choo cha shimo, choo cha ndani afu kiwe cha shimo, kwa sababu ni hatari. Kwa sababu hiyo sasa tumeweza kuhakikisha kwamba tuna design chumba cha choo ambacho kitatumika kama choo, lakini pia kitatumika kama bafu ndani yake. Kwa hiyo unapoona chumba hichi tumeweza kutengeneza, tumekuwekea choo hapo, sinki na shawa kwa ajili ya kuogea, ile bomba la kuogea hilo hapo. Lakini pia sio kila mtu anaweza kamudu maisha haya. Hata ukitumia ndoo pia nafasi inatosha kabisa bila shida ile yote ile pale. Kwa hiyo unaweza kuona chumba chetu ni self, lakini kina choo ambacho kina matumizi mawili, matumizi ya aina yote. Unaweza kutumia kama bafu na ukatumia kama choo cha kawaida. Lakini choo kama hichi hakikai sink la ile sink la jacuzzi, kwa maana bafu ya jacuzzi, kwa sababu ile inahitaji nafasi kubwa. Kwa hiyo choo hichi hakina nafasi kubwa kuweza kukaa bafu la jacuzzi, lakini ni choo ambacho kina nafasi ya kuhakikisha kwamba mtu aina yote ile pale, awe bonge awe mwembamba, basi anaweza kuingia humu ndani na akapata haja zake zote, kwa maana ni kuoga au hata kujisaidia, kwa maana haja ndogo na haja kubwa katika choo chetu hichi hapa. Kwa hiyo hapo nafikiri utakuwa umeelewa kwenye mada ya choo pamoja na chumba chetu. Ukija jikoni, jiko limetengenezwa kwa namna yake kuhakikisha kwamba nafasi inatosha, kwa sababu jikoni sio sehemu ya kuhifadhi kila kitu. Pamoja na hilo, jiko pia sasa hivi imekuwa na namna nyingine ya kuweza kutumika. Watu wamekuwa wakiweka makabati humo, mtu anaweka meza kwa ajili ya kuweka jiko lake juu, lakini ndani chini ya meza kunakuwa na drawer kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu au baadhi ya vyakula. Hii sio kwa bahati mbaya, hii ni kuhakikisha kwamba kila nafasi ambayo inakuwa imebuniwa au imeandaliwa katika nyumba yako basi inakuwa na matumizi yake. Kulingana na sababu hiyo, basi tunahakikisha kwamba jiko linakuwa na nafasi hiyo. Una uwezo wa kuweka meza yako hapo yenye drawer zake za kutosha na ukapika bila shida ya aina yoyote ile pale. Kwa hiyo hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Ukiangalia urefu wa jengo letu ni mita 5.9, ni sawa na mita 6, lakini pia upana ni mita 7.1. Kwa hiyo hapa upana wa kiwanja chenye mita 10 na urefu wa kiwanja chenye mita 10. Kiwanja chenye 10 kwa 10, jengo hili linakaa vizuri bila shida ya aina yoyote ile pale, na unalijenga hata kama utahitaji kibali kutoka mamlaka yoyote ile pale, hakuna jambo litakalo kuzuia kupata kibali hicho, kwa sababu jengo linakuwa limekidhi vigezo na masharti ya ujenzi bora au ujenzi wa kimkakati ambao unakuwa umerasimishwa kulingana na mpango bora wa matumizi ya ardhi katika eneo husika. Sasa hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonekana hapa, ni picha za muonekano wa 3D. Naendelea kuziunganisha picha hizi na kukuletea ili kuhakikisha kwamba basi unanielewa kwa kile ambacho mimi nakuwa nakizungumza hapa. Lakini pia lengo ni kuhakikisha kwamba unapata picha na uelewa zaidi kuhusiana na ramani hii, namna ambavyo nakuelezea kulingana na ramani ile inavyoonekana, ile picha ya ramani, lakini pia picha za muonekano wa 3D zinavyoonekana hapa. Kwa hiyo sasa unapounganisha mafikirio yako au mawazo yako Basi natakiwa kuhakikisha kwamba unaunganisha picha hizi pamoja na ramani ile pale. Na lengo langu ni kuhakikisha kwamba unanielewa vizuri na tunaenda sawa katika kila hatua. Unaweza ukapata ramani hizi na zingine nyingi katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Mtandao wowote ule pale unaoutumia wewe, andika neno Makazi Mpanda, hautakuwa umekosea na utatupata kirahisi sana. Logo yetu ni hiyo unayoona mkono wa kushoto juu hapo. Kwa hiyo ukiona hiyo na umeandika Makazi Mpanda, basi ujue ni sisi, na tunakukaribisha sana kwa sababu ramani tunazoziweka ni nyingi sana. Kumbuka tu kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa sababu huko tunaweka video nyingi zenye maelezo ya kina na ya kutosha yanayohusiana na ramani za nyumba. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe huko, videos nyingi zitakufikia na utaweza kuangalia ramani kwa kina zenye maelezo makubwa na ya ndani kabisa, kuhakikisha kwamba ramani inakufikia kwa kiwango kikubwa na unaielewa vizuri. Hizi picha zinaonyesha jengo lote, pande zote zinaonekana. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kila sehemu. Unaona nyuma bati namna lilivyokaa na namna ambavyo bati linavyomwaga maji yake. Kwa sasa hapo, hiyo ni namna pekee ambayo tumeweza kuitumia kuhakikisha kwamba jengo linapunguza gharama za ujenzi, kwa sababu kama tukiweza kutengeneza jengo liwe linashusha maji kwa gata au kwa mabomba ya maji yale, inaweza ikafanya jengo likawa na gharama zaidi. Lakini pia jengo likahitaji maboresho ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba ukuta unakuwa salama na bati haliozi, hasa pale ambapo maji yanapokuwa yanatuama kusubiria kuyatafuta mabomba ili yaweze kushuka chini. Kwa hiyo hapa sasa maji yanamwagika nyuma moja kwa moja, sio maji ya kushuka kutumia mabomba, ni kwamba maji yanashuka nyuma ya nyumba moja kwa moja. Kwa hiyo hii inafanya jengo letu hili litumie gharama nafuu kulijenga. Siwezi kukwambia kwamba jengo hili litatumia gharama gani, kwa sababu gharama za ujenzi zina hukadiriwa kwa kulingana na hali ya maisha ya eneo husika ambalo wewe unahitaji kujenga. Kwa sababu siwezi nikafanya hivyo kwa maana kwamba siwezi kujua mchanga katika eneo ambalo wewe unataka kujenga linauza shilingi ngapi, unauza shilingi ngapi, tofali mpaka kuzifikisha site zitapatikana kwa kiasi gani, lakini pia fundi anayejenga katika eneo lako hilo wanalipwa kiasi gani, kwa sababu mafundi nao wanalipwa kulingana na maeneo wanayoishi. Kama eneo unaloishi wewe ni eneo ambalo lina maisha ya juu, basi fundi atakayejenga nyumba hiyo katika eneo lako basi atalipwa kiwango cha juu kuliko yule anayejenga nyumba katika sehemu ambako maisha yake yapo chini. Kwa hiyo hiyo hapo ni jambo ambalo ni la kuepukika. Usije ukaingia kwenye mtego kumwambia mtu kwamba nahitaji uniambie nyumba hii itatumia kiasi gani. Sawa, unakuwa unahitaji kujua kwamba wewe uwezo wako utafika, lakini ni hatari sana kwa sababu mtu atakutajia kiwango ambacho kinakuwa ni kikubwa au atakutajia kidogo ili mradi tu aweze kupata pesa yako kwa ajili ya mauziano ya ramani. Kwa hiyo mimi nikukumbushe tu, una uwezo wa kuiangalia ramani wewe mwenyewe na ukajua kwamba ramani hii kwa namna ninavyoiona basi mimi hii nitaiweza kuijenga. Lakini unaweza kuitizama ramani hii ukasema hii ramani kwa namna ninavyoiona mimi hii siwezi. Hapo wewe ndio unaweza ukajua kama hii nitaweza au hii siwezi, kwa sababu sisi tutakachokifanya tutakutajia idadi ya tofali na idadi ya bati peke yake. Habari za nyumba hii itachukua kiasi gani ni tunaepuka sana kuhakikisha kwamba tunakudanganya wewe, kwa sababu tunakuhitaji wewe kama mteja wetu. Unaweza tukafanya nawe kazi moja, tukaja tukafanya nawe kazi nyingine. Kwa hiyo tunahofia tukikudanganya unaweza ukatuona sisi wabebeshaji na usiweze kufanya na sisi kazi nyingine. Hizo ni taarifa za BOQ ambazo waga zinaandaliwa site. Ni mtu anatakiwa kufanya research kuhakikisha kwamba material yote yaliyoorodheshwa katika ramani, je, katika eneo husika yatapatikana kwa kiasi gani? Gharama za ujenzi zitakuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo anaweza akapiga gharama za uendeshaji wa usimamizi wa ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anaweza akakupa kiwango. Lakini unaona wale watu wa makampuni ya ujenzi wale wanachokifanya ni kwamba anafanya makisio makubwa. Kuna nyumba ukitizama unajua kabisa hii nyumba hii haiwezi ikafikia milioni 50. Ikikimbia sana, hata kama eneo linalojengwa ikiwa na hadhi ya juu, ikikimbia sana ni milioni 40. Kwa hiyo mimi nitamtajia milioni 50 ili hali kama itatumia milioni 40 basi milioni 10 zile ziwe faida kwa kazi ambayo mimi nakuwa nimefanya, na hicho ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia vile kwa sababu anajua mimi ndo naenda kuijenga nyumba hii. Lakini akikwambia wewe ndio ukajenge, unaweza kukuta kwamba gharama ikawa kubwa kuliko kiasi ambayo yeye alikutajia, au ikawa ndogo kuliko kile ambacho yeye anakuwa amekutajia. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mtego. Kama unahitaji wakujengee, basi unaweza ukakubaliana nao na watakutajia bei yao kuanzia nyumba inaanza mpaka nyumba inaisha. Basi na gharama hizo watahakikisha kwamba wanaijenga nyumba yako mpaka inaisha, na wao wanapata faida kutokana na pesa ile ambayo unakuwa umelipia.
Lakini pia unaweza ukaulizia tu idadi ya tofali na bati na usimamizi ukausimamia mwenyewe na kuhakikisha kwamba basi gharama ile unaipunguza kwa sababu usimamizi unakuwa wewe mwenyewe. Namba yetu ya simu ni 0758260690, lakini pia tumeweka katika description au maelezo ya ramani kule, unaweza ukaenda ukatucheki. Tunatumia Makazi Mpanda kote, unaweza ukatutafuta iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, kote huko tunatumia Makazi Mpanda. Kwa hiyo ukisearch neno Makazi Mpanda utatupata kirahisi sana, na namba yetu ya simu ndo kama hiyo hapo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.